Sadakta, hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu sana katika makala mengine, makala ya Dunia Wiki Hii, tukiangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni kwa ushirikiano mkubwa sana wa shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Katika makala ya juma hili, kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa chakamilika jijini New York, huku maazimio mbalimbali yakiafikiwa. Jeshi la Sudan na kundi la wanajeshi waasi yakabiliana kwa makombora viungani mwa makao makuu ya kijeshi. Kadhalika, ushirikiano baina ya Kenya na China wafanikisha vita dhidi ya njaa na kuleta marekebisho katika viwango vya mashinani. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia kutoka moja kwa moja KBC Channel 1 na shirika la utangazaji nchini China, Xinhua. Naam, hujambo na karibu tena sana. Mimi ni Isaac Lemoka. Moja kwa moja tuanze na taarifa yetu kuu ambapo Dennis Francis ambaye ni rais wa kikao cha 78 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa alitoa wito kwa jamii ya kimataifa kushirikiana kurekebisha mifumo ya kiafya.
Excellencies, ladies and gentlemen, colleagues and friends.
Aliyasema haya wakati wa ufunguzi wa mkutano wa maafisa wa ngazi za juu kuhusu mpango wa huduma za afya kwa wote uliokuwa mojawapo wa mikutano mikuu ya viongozi duniani ulioandaliwa wakati wa juma la mikutano ya ngazi za juu katika kikao cha 78 cha UNGA. Alisema kuwa mkutano huo ulinuiwa kuimarisha hatua na uwekezaji katika mpango huo wa afya kwa wote ili kuhakikisha kila mtu anapata huduma bora za afya kila wakati na kila mahali bila kukumbwa na changamoto za kifedha.
As the COVID pandemic reminded us all too painfully, healthy people are the foundation of healthy societies and economies.
Alionya kwamba hali ya kugharamia matibabu imekuwa kikwazo kikuu kwa upatikanaji wa huduma za afya kote duniani. Alikariri umuhimu wa kuzipa umuhimu huduma kwa watu wote wasiojiweza wakiwemo walemavu, jamii ya asilia, kina mama, watoto wachanga na watoto. Vilevile alisema kuwa nchi zinafaa kuwa na wahudumu wa afya walio na vifaa vya kutosha, wanaopata mishahara bora na hali bora za kikazi. Mkutano huo ulitoa fursa kwa nchi na wadau kuimarisha juhudi zao na kuharakisha hatua za kuafikia huduma za afya kwa wote. Alisema kuwa hili litakuwa msingi wa kutekeleza sera na kuhakikisha uwajibikaji ili kuimarisha mifumo ya afya katika siku za baadaye kwenye misingi ya azimio la kisiasa la mwaka wa 2019. Kwingineko, Francis alipongeza kundi la mataifa 77 pamoja na China kwa kuunga mkono ushirikiano wa kimataifa. Alisema kundi hilo pamoja na China zina jukumu la kutimiza maazimio ya utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu.
The countries of the G77 and China continue to be resolute in their support of the multilateral system.
Kundi la G77 ni muungano wa nchi zinazostawi zilizo katika Umoja wa Mataifa. Jina hilo linatokana na nchi 77 waanzilishi, lakini wanachama wake umeongezeka na kufikia zaidi ya nchi 130. Naye waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Venezuela Ivan Gil aliwaambia mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwamba nchi yake inaunga mkono mipango ya kimataifa kuhusu ustawi, usalama na ustaarabu uliopendekezwa na China. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Viongozi duniani kwenye mkutano wa maafisa wa ngazi za juu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuhusu vita dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu waliidhinisha azimio la kisiasa la kuimarisha juhudi za kukomesha ugonjwa huo kufikia mwaka 2030.
I hear no objections. It is so decided.
Hati hiyo inabainisha malengo mapya katika muda wa miaka 5 ijayo yanayojumuisha kufikia asilimia 90 ya watu kwa huduma za kuzuia na matibabu ya kifua kikuu, kutoa ufadhili wa kifedha kwa wale wanaougua ugonjwa huo na kuidhinisha takriban chanjo moja mpya.
Rais wa kikao cha 78 cha UNGA Dennis Francis akihutubu kwenye mkutano huo alisema kuwa hati hiyo itawasilishwa kwa Baraza Kuu ili kuratibishwa na hivyo kuimarisha juhudi za kukomesha ugonjwa huo ambao husababisha vifo vya zaidi ya watu 4400 kwa siku duniani.
Communities and partners in the private sector.
Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Mohamed alitoa wito wa hatua za kukabiliana na masuala makuu yanayozidisha maambukizi ya ugonjwa huo ambayo ni pamoja na umaskini, ukosefu wa lishe ya kutosha, ukosefu wa huduma bora za matibabu, maambukizi ya virusi vya HIV, kisukari, afya ya kiakili na uvutaji sigara. Alisema kuwa sharti unyanyapaa unaohusishwa na ugonjwa huo ukomeshwe ili wale wanaougua watafute usaidizi bila kuhofia kubaguliwa, na kwamba serikali zinafaa kuhakikisha mpango wa afya kwa wote unaojumuisha uchunguzi, uzuiaji na matibabu ya ugonjwa huo. Alisema kuwa vita dhidi ya ugonjwa huo vinahitaji nia ya kisiasa, ufadhili wa Umoja wa Kimataifa na kwamba Umoja wa Mataifa unaunga mkono juhudi zote za ushirikiano ikiwemo mashirika ya kijamii na washirika wa sekta ya kibinafsi ili kuafikia ufanisi. Ugonjwa wa kifua kikuu ndio wa pili unaoambukizwa ambao husababisha idadi kubwa zaidi ya vifo kote duniani baada ya COVID-19, huku vifo milioni 1.6 vikiripotiwa mwaka wa 2021 pekee kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu Nashipai Ndilai.
Na waziri mkuu wa visiwa vya Solomon Manasseh Sogavare alishtumu hatua ya Japan ya kumwaga maji yaliyo na sumu ya kinuklia baharini, akiitaja kuwa uvamizi dhidi ya imani na umoja duniani.
Sogavare aliuambia mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwamba nchi yake inaungana na nchi nyingine za bahari ya Pacific zilizo na mawazo sawa na inasikitishwa sana na uamuzi wa Japan wa kumwaga baharini zaidi ya tani milioni 1 za maji yenye sumu ya kinuklia. Alisema kuwa ripoti ya tathmini ya shirika la kimataifa la kawi ya atomiki IAEA haikubainisha hali halisi na kwamba takwimu za kisayansi zilizotolewa pia hazijakamilika na zinaegemea upande mmoja. Alisema kuwa ni jukumu la kimaadili kushutumu hatua hiyo ya Japan ya kumwaga baharini maji hayo yenye sumu ya kinuklia kutoka kwa kiwanda cha kinuklia cha Fukushima Daiichi kilichoharibika. Alitoa wito kwa Japan kutafuta mbinu mbadala za kushughulikia maji hayo na kukoma mara moja kuyamwaga kwenye bahari ya Pacific. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Austin Mirambo.
Huko Sudan, vikosi vya kijeshi nchini Sudan na kundi la Rapid Support Forces RSF vilikabiliana vikali kwa makombora viungani mwa makao makuu ya kijeshi, kwa mujibu wa wale walioshuhudia kisa hicho.
Kundi la RSF lilitekeleza shambulizi kali la makombora kwenye makao makuu ya kijeshi kutoka kwenye vituo vyake vilivyo kusini mwa jiji kuu la Sudan, Khartoum, kwa mujibu wa walioshuhudia tukio hilo. Kanda za video zilizochapishwa na vyombo vya habari nchini humo zilionyesha moshi mzito ukifuka karibu na eneo la makao hayo makuu ya kijeshi katikati mwa Khartoum kufuatia makabiliano hayo. Kwa siku 10 kundi la RSF lilitekeleza mashambulizi ya makombora dhidi ya makao makuu ya kijeshi kutoka kwenye vituo vyake mashariki na kusini mwa Khartoum. Kwa upande wake, jeshi la nchi hiyo lilijibu kwa kutekeleza mashambulizi ya makombora kwenye maeneo mbalimbali katika eneo la mashariki mwa mto Nile jijini Bahri, ambako kuna idadi kubwa ya wapiganaji wa kundi la RSF, kwa mujibu wa taarifa ya walioshuhudia tukio hilo kwa shirika la Xinhua. Nalo kundi la RSF kwenye taarifa lilisema kwamba lilidungua ndege ya kivita ya jeshi huku likishtumu jeshi hilo kwa kusababisha vifo na majeraha kwa raia kupitia mashambulizi kwenye maeneo ya makazi. Sudan imeshuhudia makabiliano makali zaidi kati ya jeshi na kundi la RSF jijini Khartoum na maeneo mengine tangu tarehe 15 mwezi Aprili, ambapo takriban watu 3,000 wameuawa huku wengine zaidi ya 6,000 wakijeruhiwa kulingana na takwimu za Wizara ya Afya nchini humo. Ripoti ya hivi punde ya afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu ushirikishi wa masuala ya kibinadamu ilisema kwamba watu milioni 5.3 wamepoteza makazi ndani na nje ya nchi hiyo. Ilisema kwamba zaidi ya watu milioni 1 wamehamia mataifa jirani ikiwemo Jamhuri ya Afrika ya Kati, Chad, Misri, Ethiopia na Sudan Kusini. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosira.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa kukomeshwa kikamilifu kwa matumizi ya zana za kinyuklia alipohutubu kwenye mkutano wa maafisa wa ngazi za juu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Alisema kuwa juhudi za utengenezaji zana hizo zimeimarishwa huku zana hizo zikiongezeka kwa mara ya kwanza katika muda wa miongo kadhaa iliyopita. Alisema kuwa kanuni kuhusu kuzuia matumizi, uenezaji na majaribio ya zana hizo zinakiukwa.
The real only way to prevent the use of nuclear weapons is to eliminate them. Any use of nuclear weapon, anytime, anywhere, and in any context, would unleash a humanitarian catastrophe of epic proportions.
Guterres alitoa wito kwa nchi zilizo na zana za kinuklia zitimize majukumu yao ya kukomesha matumizi ya zana hizo. Alikariri haja ya kuimarisha na kujitolea upya kutekeleza mpango wa kukomesha matumizi na uenezaji zana za kinuklia ulioafikiwa kufuatia juhudi za miongo kadhaa, ambao alisema unajumuisha mkataba kuhusu kutoeneza zana za kinuklia, mkataba kuhusu kupigwa marufuku kwa zana za kinuklia na mkataba kuhusu kupigwa marufuku kwa majaribio ya zana hizo. Alitoa wito wa mashauriano na diplomasia ili kukomesha taharuki na tishio la zana hizo. Alisema kuwa mashauriano hayo ni sharti yajumuishe aina zote za zana za kinuklia, akisema kuwa ni sharti wanadamu wadhibiti na kuwajibikia uamuzi wowote kuhusu kutumia zana za kinuklia. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Na China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali kote duniani huku pia ikitoa misaada ya aina tofauti tofauti ikiwemo ile ya kimasomo, kibinadamu na kimatibabu. Kama hivi.
Ubalozi wa China nchini Afrika Kusini uliandaa dhifa kuadhimisha miaka 74 tangu kuanzishwa kwa Jamhuri ya Watu wa China. Nayo tume ya uwekezaji Ethiopia ilisema kuwa nchi hiyo iko tayari kuimarisha ushirikiano na China chini ya mpango wa biashara na muundo msingi. Na ndege ya shehena ya Kichina iliwasilisha tani 90 za misaada ya kibinadamu katika nchi ya Libya iliyoathirika kutokana na mafuriko mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika muda wa miongo kadhaa, vikiwemo vifaa vya utoaji huduma ya kwanza, vifaa vya kusafisha maji, mahema, blanketi na vifaa vingine vya kunusuru maisha. Na wakulima katika kaunti ya Nakuru nchini Kenya wamenufaika kutokana na mradi wa utafiti baina ya chuo kikuu cha Egerton nchini Kenya na kile cha kilimo cha Nanjing cha China ambao umefanikisha ukuzaji wa mimea inayohimili viini, ukame na magonjwa ili kukabiliana na njaa, utapiamlo na umaskini. Na wanasayansi wa China na Kenya walizindua kitabu cha kwanza cha utafiti kuhusu rasilimali za mimea nchini Kenya. Na China ilifungua hospitali mbili maalum nchini Kyrgyzstan kwenye hafla iliyohudhuriwa na Rais Sadyr Japarov wa nchi hiyo na balozi wa China nchini humo Du Diwen ili kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za matibabu ya dharura. Na kampuni ya Kichina ya teknolojia ya mawasiliano ya habari ya Huawei itatekeleza juhudi za kuimarisha teknolojia hiyo nchini Zimbabwe. Nazo kampuni mpya za Kichina za uchimbaji madini nchini Zimbabwe zilizindua chama cha wachimbaji madini ya lithium ambayo ni mojawapo wa madini muhimu zaidi nchini humo yanayonuia kutekeleza jukumu muhimu katika ustawi wa kiuchumi nchini humo. Na Tanzania imewakaribisha wawekezaji zaidi kutoka China ili kuunga mkono juhudi za kuimarisha viwanda nchini humo. Na China imetekeleza jukumu kubwa katika kusaidia Ethiopia kuimarisha safari za anga za juu huku ikipeleka satelaiti kadhaa kwenye anga za juu. Na mamia ya raia wa Rwanda na China walihudhuria maonyesho ya kitamaduni ya Kichina katika jiji kuu la Rwanda, Kigali. Na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Syria alisema anatumai kwamba uhusiano baina ya nchi hiyo na China utaimarika huku Rais Bashar al-Assad wa nchi hiyo akizuru China.
Basi kwa taarifa hiyo, Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Wewe usiende mbali, maanake tukirejea bado tunazo taarifa lukuki kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Taarifa hizi zimeandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Karibu katika awamu hii ya pili.
Benki ya Uwekezaji wa Muundo Msingi barani Asia ilizindua mpango wake wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga.
Mpango huo unaonuiwa kutoa mwongozo kuhusu azma ya benki hiyo ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga kuanzia mwaka wa 2024 hadi 2030 unajumuisha kanuni zinazoongoza ufadhili wa benki hiyo kwa juhudi hizo na pia kutambua masuala yatakayoimarisha uwekezaji wake katika kuwasaidia wanachama wake. Haya ni kwa mujibu wa taarifa ya rais wa benki hiyo aliye pia ni mwenyekiti wa bodi Jin Liqun. Mpango huo unabainisha kanuni nne za kutimiza mahitaji ya wanachama wake katika ufadhili wa juhudi za kukabiliana na mabadiliko yajayo, kukusanya fedha na kufanikisha ubunifu wa kiteknolojia. Taarifa hiyo ilisema kuwa benki hiyo inanuia kuwekeza takribani asilimia 50 ya ufadhili wake wa kila mwaka kwa juhudi za kukabiliana na mabadiliko hayo kufikia mwaka wa 2025 na kwamba benki hiyo iliafikia kiwango cha asilimia 56 mwaka uliopita, huku ikilainisha mipango yote mipya ya uwekezaji na kanuni za mkataba wa Paris kufikia tarehe mosi mwezi Julai mwaka huu. Bara Asia huchangia zaidi ya nusu ya kiwango cha utoaji gesi kutokana na kilimo cha kivungulio, na hivyo juhudi zake za kushughulikia changamoto zake za hali ya anga ni muhimu katika uendelevu wa jamii kote duniani, kulingana na benki hiyo. Benki hiyo ilianzisha shughuli zake jijini Beijing nchini China mwezi Januari mwaka wa 2016 na ina wanachama wake 106 walioidhinishwa kote duniani kufikia sasa. Mkutano huo wa 8 wa kila mwaka uliandaliwa katika eneo la Sharm el Sheikh nchini Misri chini ya maudhui ya ukuaji endelevu katika ulimwengu ulioshimiri changamoto. Mkutano huo wa siku mbili ulidhihirisha azma ya benki hiyo katika uwekezaji na hatua zitakazowezesha kuafikiwa kwa utumiaji wa kawi safi duniani. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Kikosi cha wahifadhi amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon kiliandaa sherehe kwenye makao yake makuu huko Naqoura, kusini mwa Lebanon, wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya amani.
Sherehe hiyo iliwaleta pamoja wawakilishi wa kisiasa nchini Lebanon, akiwemo naibu spika wa bunge Elias Bou Saab, maafisa wa utawala wa manispaa, viongozi wa kidini, vikosi vya kijeshi, maafisa wa Umoja wa Mataifa akiwemo mshirikishi maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Lebanon Joanna Roneka na wawakilishi wa jamii ya kimataifa. Mkuu wa kikosi cha UNIFIL Aroldo Lazaro Sainz alisema kuwa wanahifadhi amani inayodumishwa na raia wa nchi hiyo, lakini iwapo kuna tishio lolote, kikosi hicho huwa tayari kutoa usaidizi. Wakati wa sherehe hiyo, Sainz na mwakilishi wa jeshi ya Lebanon Brigedia Jenerali Muni Shehadi waliweka mashahada ya maua kwenye mnara wa ukumbusho wa zaidi ya wahifadhi amani 300 wa kikosi cha UNIFIL waliopoteza maisha yao wakihudumu katika eneo la kusini mwa Lebanon tangu mwaka 1978. Sainz alikariri ushirikiano thabiti baina ya ujumbe huo na serikali na vikosi vya usalama vya nchi hiyo. Kadhalika, alikariri umuhimu wa kuepusha vitendo vinavyotishia amani na pia jukumu la ujumbe wa UNIFIL wa kuzuia taharuki. Kwenye sherehe hiyo, maafisa wa kijeshi walituzwa nishani za uhifadhi amani wa Umoja wa Mataifa katika kutambua kushiriki kwao kwenye shughuli za ujumbe huo. Siku ya Kimataifa ya Amani Duniani ambayo huadhimishwa kote duniani tarehe 21 mwezi Septemba ilianzishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 1981. Siku hiyo hutengewa utetezi wa kukomesha vita na kuepusha ghasia na ni hafla ya kutetea hali ya kuvumiliana na haki za kibinadamu.
Baadhi ya wafugaji wa ng'ombe wa maziwa nchini Rwanda wameshuhudia ongezeko la kiwango cha uzalishaji maziwa baada ya kuanza kutumia shughuli bunifu za kilimo zinazohusiana na ukuzaji nyasi. Tizama.
Baadhi ya wafugaji hao waliliarifu shirika la Xinhua kuhusu jinsi ukuzaji wa aina mbalimbali za malisho ya ng'ombe hao ulivyobadilisha shughuli zao za ufugaji wa wanyama hao na kuwawezesha kukirimia familia zao na kugharamia masomo ya watoto wao. Awali wafugaji hao walikumbwa na changamoto ya uzalishaji maziwa wakati wa majira ya ukavu. Hata hivyo, kiwango hicho kiliimarika kufuatia usaidizi kutoka kwa mradi wa ustawi wa ufugaji wa ng'ombe unaotekelezwa na Bodi ya Kilimo na Rasilimali za Mifugo nchini humo kukuza malisho hayo ya mifugo hao. Mbali na ongezeko la kiwango cha uzalishaji maziwa, wafugaji hao pia wanajipatia riziki kwa kuuza malisho ya ng'ombe na mbegu, hali inayoimarisha udhabiti wao wa kiuchumi. Wafugaji hao vile vile huhifadhi malisho hayo ili kuwapa mifugo wao katika nyakati za kiangazi. Wizara ya Kilimo na Rasilimali za Mifugo nchini humo hivi majuzi iliagiza kwamba 70% ya ardhi ya ukuzaji malisho ya mifugo katika maeneo ya Nyagatare, Gatsibo, Kayonza na Kirehe katika mkoa wa Mashariki yapandwe mimea ya malisho ya mifugo, huku 30% ikitengwa boma za ng'ombe ili kuwalishia mifugo humo na kuimarisha uzalishaji maziwa. Wafugaji wana vifaa vya kuhifadhi malisho hayo ili kuwawezesha kuwalisha ng'ombe wao hata wakati wa kiangazi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Austin Mirambo.
Na huko Yemen, kundi la wanamgambo la Houthi nchini Yemen liliandaa gwaride ya kijeshi katika jiji kuu Sanaa kuadhimisha miaka 9 tangu lilipoteka jiji hilo, muda mfupi baada ya awamu ya mashauriano ya amani na Saudi Arabia.
Gwaride hiyo ilihusisha msafara wa magari yasiyopenya risasi, makombora na wapiganaji waliokuwa na sare waliopita mbele ya wakuu wa kundi hilo. Hafla hiyo ilijiri baada ya ziara ya hivi majuzi ya ujumbe wa kundi la Houthi katika jiji kuu la Saudi Arabia, Riyadh, kwa mashauriano yaliyonuiwa kukomesha mzozo uliokumba nchi hiyo maskini ya eneo la Kiarabu. Mashauriano hayo hata hivyo hayakuwafikia ufanisi wowote. Kwenye taarifa wakati wa gwaride hiyo, waasi wa kundi la Houthi walitangaza kujitolea kuhakikisha wako tayari kwa makabiliano yoyote katika majuma na miezi ijayo. Yemen imekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu mwisho wa mwaka 2014 wakati wanamgambo wa kundi hilo la Houthi wanaoungwa mkono na Iran walipoteka jiji kuu la Sanaa na kushurutisha serikali ya nchi hiyo iliyokuwa ikiungwa mkono na Saudi Arabia kwenda uhamishoni. Vita hivyo vimesababisha mzozo wa kibinadamu huku zaidi ya raia 377,000 wa nchi hiyo wakiuawa na mamilioni ya wengine kupoteza makazi na kukabiliwa na njaa na magonjwa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosira.
Nchini Italia, Giorgio Napolitano aliyekuwa rais wa Italia aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi aliaga dunia Ijumaa iliyopita akiwa na umri wa miaka 98.
Aliteuliwa kuwa rais mwaka 2006 na kuwa kiongozi wa kwanza wa taifa hilo kuwania kipindi cha pili cha miaka 7 uongozini mwaka 2013. Hata hivyo, alijiuzulu mwaka 2015 kutokana na umri na hali ya afya yake. Mahala pake palichukuliwa na rais wa sasa Sergio Mattarella. Napolitano aliyeongozwa kwa takriban miaka 9 alikuwa rais wa nchi hiyo kwa muda wa miaka miwili zaidi ya rais aliyemtangulia. Hata hivyo, mrithi wake Mattarella atahudumu kwa muda mrefu zaidi ya Napolitano. Baada ya habari kuhusu kifo cha Napolitano kutangazwa, viongozi walianza kupeleka rasmi rambirambi zao, akiwemo waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni pamoja na viongozi wa mataifa mengine. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Balozi wa kwanza wa Saudi Arabia huko Palestina, Naif bin Bandar Al-Sudair, aliwasili kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Jordan kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la Kipalestina la Wafa.
Shirika hilo lilisema kuwa akiongoza ujumbe rasmi, Al-Sudairi ambaye hatakuwa akiishi Palestina na pia atakuwa mkuu wa ubalozi mdogo jijini Jerusalem, aliwasilisha hati zake kwa Rais Mahmoud Abbas wa Palestina kwenye makao makuu jijini Ramallah. Al-Sudairi aliteuliwa kwa wadhifa huo huku Israel ikitekeleza juhudi za kurejesha uhusiano wa kawaida na Saudi Arabia. Kwenye mkutano huo, Abbas alimkaribisha Al-Sudairi na kusema kuwa ziara yake huko Palestina na uteuzi wake kuwa balozi wa Saudi Arabia katika taifa la Kipalestina zitachangia katika kuimarisha uhusiano unaounganisha nchi hizo mbili pamoja na raia wa nchi hizo.
Awali kwenye taarifa, Al-Sudairi aliwaarifu wanahabari kwamba mpango wa amani wa mataifa ya Kiarabu ndio suala kuu katika mkataba wowote ambao huenda ukaafikiwa, alipotakiwa kubainisha hatma ya mpango huo iwapo mkataba wa kurejesha uhusiano wa kawaida baina ya Saudi Arabia na Israel utaafikiwa. Mpango huo wa amani wa mataifa ya Kiarabu ulizinduliwa mwaka 2002 baada ya kuratibiwa na Saudi Arabia na kuidhinishwa na Shirikisho la Mataifa ya Kiarabu. Mpango huo unatoa wito wa kukomeshwa kwa mzozo baina ya Israel na Palestina na kurejeshwa kwa uhusiano wa kawaida baina ya Israel na mataifa ya Kiarabu ili nayo Israel iondoke kwenye maeneo iliyotwaa tangu mwaka 1967 na kusuluhishwa kwa njia mwafaka kwa swala la wakimbizi wa Kipalestina. Wapalestina wanashinikiza kuanzishwa kwa taifa lao huru pamoja na Israel kuondolewa kwenye maeneo yote ya Wapalestina yaliyotwaliwa na Israel mwaka 1967, ukiwemo ukingo wa magharibi wa mto Jordan na ukanda wa Gaza, huko Jerusalem Mashariki ikiwa jiji kuu la taifa hilo la Wapalestina. Balozi huyo wa Saudi Arabia pia alithibitisha kwamba nchi yake inanuia kufungua ubalozi mdogo huko Jerusalem Mashariki hivi karibuni.
Kwa taarifa hiyo nafika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii. Shukrani sana, tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.